Unaweza ukatumia muda wako, alafu ule wakati ambapo ndipo unauhitaji ule muda sasa kwa ajili yako na mke wako, huo muda haupo. Shetani anakuhesabia na kukwambia, oh, huwezi kuoa na huyu mwanamke kwa sababu wewe una ndoa ya huyu na ya huyu na ya huyu. Sikiliza, Biblia inasema kila azinie na mwanamke hana akili, lakini hoja sio hiyo. Hoja ni hii ya kwamba je, haikuandikwa ya kwamba yeye azinie na kahaba ni mwili mmoja pamoja naye? Kwa sababu imeandikwa hawatakuwa mwili mmoja, hawatakuwa wawili tena, bali ni mwili mmoja. Hii ina maana kwamba mwanaume, kila mtu unayekutana naye kwenye ulimwengu wa roho unaunganishwa naye. Kwa hiyo kimwili unasema namuoa huyu, hayo kwenye ulimwengu wa roho zinaonekana chain, minyororo ya watu wengi, ambayo kuna kitu kinaitwa soul tie, inafunga nafsi yako. Hao wanawake wanakuwa wamefunga nafsi yako. Kwa hiyo utagombana na mke wako kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi yake ni ndogo, kwa sababu yeye ndo wa mwisho, alafu huku nyuma kuna watu kama 20 hivi wameunga tena, amekujaga hivi, alafu huyu amekuja. Umewahi kuingia kwenye daladala wa mwisho? Daladala iliyojaa. Nani anakulaga bata pale kwenye daladala iliyojaa? Aliokaa jirani na dereva. Unawezaje kukaa jirani na dereva usipokuwa wa kwanza? Lazima uwe wa kwanza kuingia. Hata wanaume sikiliza, inawezekana mke wako amening'inia kwenye mlango, alafu kuna maraia walishaingia siku nyingi, wamekunja nne pale karibu na dereva, na dereva ndio wewe. Sasa wewe ukitaka huyu aliyening'inia kwenye mlango akae na kieleweke, punguza watu. Sio wanaume tu, inawezekana hata wewe mwanaume umening'inia kwenye mlango. Mnanielewa? Mnacheka cheka tu. Kama mnaelewa mpungie mkono. Kwa hiyo ukitaka kutoboa kwenye mazingira kama haya, hii inahitaji kiroho, inahitaji kiroho. Kuangalia rohoni mwako ya kwamba je, muda wako ulishaoa? Na kama ulioa, hizo ndoa bado zipo. Je, huyu unayemuoa sasa hivi unaongezea topu akae mlangoni au umeondoa wengine unaingiza mpya? Kila jambo na wakati wake. Unaweza ukaamua kuishi kesho yako leo, afu kesho ikafika ukawa unakopa, huna tena cha kuishi. Kuna kukopa maisha, yani unakopa miaka 50, unaikopa, unaiishi leo. Ikifika ile miaka 50 ushaiishi. Kwa hiyo pale kwenye 50 unateseka.